Depu fundi, ana uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kutembea na mpira, dribbling nzuri, skills anayo. Ukimwangalia tu jinsi ya vitu anavyovifanya unajua kabisa kwamba hapa kuna mtu ana mali mguuni. Iko hivyo.
Mnatamani mngekuwa na nyinyi.
Kwa kutamani, hakuna mtu ambaye asiyotamani kupata wachezaji wazuri wenye quality nzuri kwenye timu yake. Kila fans au kila shabiki au kila mwanachama wa timu fulani anatamani kuwa na wachezaji wazuri wenye quality nzuri na wenye kuipambania nembo ya hiyo timu.
Mpanzu lakini anapambania sana ndani ya Simba, lakini ndo mchezaji ambaye anapigiwa kelele sana na mashabiki wa Simba kwamba haonekani akiwa anacheza uwanjani.
Mashabiki wa Simba tunampigia kelele Mpanzu kwa sababu sio Mpanzu yule aliyekuja. Mpanzu huyu wa sasa hivi sio yule Mpanzu wa msimu ambao aliokuja yeye. Mpanzu alikuwa anaonesha kitu kikubwa sana. Mpanzu alikuwa anaweza kuforce akaingia hata na defense tatu akaondoka nazo. Ila sasa hivi Mpanzu anaweza akadribble hapa na pale, imechukuliwa mali, watu wanaanza moja. Yaani ule uwezo wake uliokuwa mwanzo na sasa hivi umedrop sana. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kulaumu na kumlalamikia kwamba hayuko sawa sasa hivi. Kama nilivyokuambia mechi ya jana, mchezaji ambaye ameingia akaonesha uhai na ana utofauti ni huyo mgeni Gueye. Aliingia kwenye kikosi akaonesha kwamba mimi ni nani na mimi nimeletwa hapa kwa sababu ya kufanya kazi gani.
Labda alikuwa anataka kujipambanua tu, lakini uwezo wake halisi tutakuja kuona rasmi.
Siku zote, siku zote mbovu ni mbovu tu na mzima ni mzima tu. Hata akitaka kujionesha vipi, mtu mwenye mali mguuni, tachi yake ya kwanza tu utajua kwamba hapa kuna mtu. Wewe ni fundi na ana uwezo. Tusipepese macho wala tusiongee sana.
Mnyama anatoboa robo fainali kibabe kabisa.
Siwezi kumpatia tiketi yangu mnyama kwa sababu bado timu haijashikamana na bado timu haichezi teamwork. Bado sio Simba ile ambayo tunaifahamu sisi kwamba inaweza kukupa matokeo muda wowote ule. Siwezi kuipatia 100% kwamba inaweza ikatoboa, ila kama itatokea basi itakuwa ni miujiza.
Ni muda mwafaka timu isipofuzu hatua robo fainali viongozi wawajibike.
Sio muda mwafaka. Viongozi walikuwa wanataka kuwajibika tangia mwanzo, kabla hata kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Viongozi walishaonesha tofauti kubwa sana kwamba wao washaishindwa timu. Tulikuwa tunatakiwa sisi tuvunje viongozi wote na tuangalie mwanzo upya. Simba ilikuwa inatakiwa hivyo.
Viongozi gani sasa kuondoka? Ni upande wa mwekezaji au upande huu wa wanachama?
Siwezi kumtaja wote, kwa sababu ndio wote ni viongozi wa Simba. Ukisema uondoe wachezaji, uondoe tu viongozi hao unaoongelea wewe, sio wa mwekezaji, watabakia wa mwekezaji, ndio pale pale, kazi ni pale pale. Abakie mwekezaji, aondoe watu wake wote, atengeneze kikosi kipya cha uongozaji wa Simba ambacho kinaweza kikatuletea sisi manufaa kwenye timu.
Mnapitia mateso makali sana.
Makubwa sana. Si sio Simba ambayo tunaifahamu sisi. Sasa hivi tunakaa mtaani unashindwa hata kuongea kitu chochote.
Mpaka mwili umeisha kabisa.
Mwili kwenye kuisha hapo huwezi kuisha kwa kweli. Huu mwili wa halisia. Ila moyo unauma sana.
Lakini mwanzo ukuwa hivyo wewe.
Moyo unauma sana. Yaani tuongee tu ukweli. Yaani moyo tunaumia kiukweli.
Unakaa vipi na mashabiki wa Yanga?
Sio tu mashabiki wa Yanga, nakaa vipi na watu waliomeza CD mdomoni? Maana mashabiki wa Yanga wa hapa Tinted wamemeza CD mdomoni, wanaongea kama nina mashine yangu iliyokaa upande wa kulia hapa. Yaani hiyo ikiamua kufunguka inafunguka mpaka sauti inakatika. Hiyo ni mashine inafunguka mpaka sauti inakatika. Yaani sasa hivi haongei kwa sababu anajua Simba yenyewe tayari yuko mochwari. Sina la kumuongelea.
Sahihi.
Na kwa sababu sisi wenyewe hatuna la kuongea kwake, tunaongea nini? Na wanaosababisha hivi ni viongozi na wachezaji wenyewe. Leo sisi tunakosa maneno ya kuongea mbele za mashabiki wenzetu au watani wenzetu.
Wachezaji wanajitutumua, lakini
Wachezaji wanajitutumua, ila wanacheza kwenye low quality ambazo wao wanamiliki.
Best star Kibu Dennis Prosper.
Yaani huyo ndo mtu ambaye amepotea kabisa uwanjani, alikuwa mzigo jana. Uwanjani alikuwa mzigo jana.
Beki mkongwe Shomari Salum Kapombe.
Ndo mtu ambaye alitugharimu sisi tukose hata pointi moja. Unayemuongelea. Mpira umepigwa mbele yake, mtu anatoka nyuma anamzunguka, anachukua mali anaenda anaweka.
Lakini
Tumekaa kabisa tuna namba 2. Simba ile inatakiwa kutengenezwa, inatakiwa kupanguliwa. Inatakiwa kupanguliwa ile Simba, tuongee tu ukweli.
Unatamani kulia.
Kutamani kulia ina maumivu. Unajua mtu ukiwa unapenda kitu alafu kama kile kitu hakiko sawa, lazima unajisikia sana maumivu.
Simba yako hiyo.
Hiyo ni Simba yangu inayonitesa hivi. Inanifanya mimi nishindwe kuongea leo mbele ya watani wangu.
Uongee nini wakati matokeo mabovu tu?
Simba mbovu ndio. Hata kutembea mtu unanyata sasa hivi.
Unaona aibu.
Unanyata, yani unatoka kwenye banda, unatoka kwenda sehemu kuangalia mpira, unanyata, unatembea wasinisikie. Wasinisikie hatua zangu.
Huna la kuongea, ndo Simba anachokifanya sasa hivi.
Unaondoka kimya kimya.
Alafu hapo hapo msemaji wetu anakaa bado anazidi kutupatia imani kwamba zimebakia timu mechi tatu nyumbani inaweza tukafanya maajabu yoyote. Hivyo kweli kabisa kimpira, ukiangalia mpira the way timu yetu inacheza, still unakaa unaanza kuwapatia watu moyo kwamba tunaweza tukafanya lolote kwenye mechi tatu zilizobakia. Umeshindwa kufanya kwenye mechi takriban tatu zilizotoka. Umeshindwa kupata hata pointi moja. Uje kufanya maajabu kwenye mechi tatu. Kwenye hizo mechi tatu unamaanisha kwamba nyumbani unarudi na nani? Esperance de Tunis. Unakuja kucheza naye nyumbani kwako. Una uwezo gani wa kukufanya wewe upate pointi tatu kwa Esperance de Tunis kwa mpira unaocheza? Hamna mpira mzuri wowote unaocheza. Hauoneshi ule upambanaji wa kusema spirit ya kupambana kwamba unataka matokeo. Unatoka hapo na Esperance de Tunis unamfuata Petro nyumbani kwake. Anaenda kukufanya nini? Kakukanda kwako. Kwake anaenda kukufanya nini? Alafu unakaa kabisa unawaaminisha mashabiki kwamba tunaweza tukafanya lolote katika hizi mechi tatu zilizobakia.
Kwa hiyo unataka kusema ni uongo?
Yule ni haki yake kuongea kwa sababu ndo kitengo chake cha kuongea. Siwezi kumwambia kwamba ni uongo ama vipi, kwa sababu anafanya kazi yake na ndo kitu kilichomweka pale apate ugali. Ila kiuhalisia Simba ishapotea.
Kwa hiyo unataka kusema Simba imepotea kila idara.
Simba imepotea kila idara. Simba imepotea kimataifa, Simba imeachwa pointi 5 kwenye ligi na Young Africa. Unategemea kuna kitu gani kinaendelea hapo?
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema waachane na habari za kimataifa, warudi kwenye ligi, maana wamwache Yanga asonge, alafu wawastiki kutafuta ubingwa wa ligi kuu.
Ni kazi bure. Yanga hata akicheza mashindano 10, still kikombe atachukua cha nyumbani, kwa sababu Simba bado haijastiki kwenye mfumo wake.
Mfumo gani unataka Simba istiki?
Ule Simba tunayojua sisi. Simba ile tunayojua sisi, tunakaa maskani hapa kifua mbele. Hamna. Yaani hamna Simba ile. Sasa hivi Simba mabisho wengi, mtu anacheza kwamba mimi nacheza kwa sababu nishaajiriwa hapa, nioneshe mpira wangu, nichukue mshahara wangu nikae pembeni. Mimi nasimamia Simba kwa sababu nimechaguliwa kusimamia Simba, nichukue mshahara wangu nikae pembeni. Hamna mtu mwenye maumivu na Simba. Hamna kiongozi mwenye maumivu na Simba sasa hivi. Kila mtu amekaa pale kwa manufaa yake.
Kila mtu
amekaa kwenye Simba sasa hivi kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Hilo ndio tatizo.
Inauma sana.
Hakuuma, inauma sana.
Bwana, shukrani.
Asante sana.